Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Tanzania ni nchi iliyo katika bara la Afrika, pembezoni kabisa mashariki mwa bara hilo, ambapo ni muunganiko wa nchi ya visiwa Zanzibar na Tanganyika, ndipo ikapatikana Tanzania mara tu baada ya uhuru wa nchi mbili hizi. Watu wa taifa hili wanasifika kwa ukarimu na upendo kote duniani, na hakuna mtu anayebisha juu ya utulivu na amani hapa ukilinganisha na nchi nyingine katika bara hili la Afrika. Si hapo tu, Watanzania wengi wamekuwa na mioyo ya kusaidiana kwa kila namna ya hali bila ya kubaguana. Hivi miaka karibuni kumekuwa na baadhi ya changamoto, hususan katika sekta ya afya, watu wengi kupoteza maisha vitandani wakiwa mahospitalini ama majumbani, kisa tu kukosa uwezo wa kujikimu kifedha ama kimaisha kabisa. Hapo hupelekea ndugu pamoja na jamaa kumtenga na yeye akiwa katika hali ya ugonjwa na hatimaye kupoteza maisha kabisa. Kwa kuona umuhimu na uzito wa jambo hili, ndipo ilipojitokeza kundi la Waislamu linalojulikana kama Taasisi ya Jamii ya Akhlaqul Islamia, kwa kifupi JAI, ama kwa lugha ya Kiswahili ni Taasisi ya Tabia Njema za Kiislamu. Kundi hili ambalo kwa sasa linatimiza miaka 11 toka kuunda kwake, kundi hili likaamua kutoa huduma za kibinadamu bila kujali dini, rangi, jinsia, umri wala kabila. Kundi hili pia linatoa huduma mbalimbali za kiafya kama vile uchangiaji wa damu na huduma za afya check na kadhalika. Hivi karibuni taasisi hii pia ikaamua rasmi kufungua tawi la 21 huko mkoani Kigoma, na muda mfupi baadaye ikaamua kupeleka shura kuu ya kutoa huduma hizo za uchangiaji wa damu, afya check pamoja na matibabu, wakishirikiana na madaktari bingwa kutoka jijini Dar es Salaam.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika Kigoma baada ya zoezi zima la kukamilika kule Kagera. Sasa tuko Kigoma, na cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuliahidi tunakuja Kigoma na hivi sasa tumefika Kigoma, na alhamdulillah tumejaliwa kutembea takriban misikiti kama 15, na katika misikiti hiyo tumetia hamasa kubwa. Na leo asubuhi tulikuwa hospitalini katika hali ya kuangalia wagonjwa na kuwaonyesha wenzetu nini ambacho JAI inachokifanya. Sio ule utaratibu ambao umezoeleka wa kawaida kwamba wanakwenda tu kusalimia wagonjwa, lakini pia vile vile ni utaratibu muhimu, utaratibu wa kuangalia wagonjwa, wale wagonjwa stahiki, wenye ndugu lakini ndugu hawana uwezo, wenye ndugu ndugu hawana taarifa, wenye ndugu ndugu wamewakimbia. Lakini pia vile vile ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeonana na uongozi na uongozi wametupokea kwa hali na mali, na hivi sasa tunajitahidi kuongea na wenyeji wetu, ikiwezekana kama tulivyoahidi kwamba shura kuu itakuwa ni maeneo haya ya Kigoma, basi hilo liweze kufanikiwa.
Taasisi ya Jamii ya Akhlaqul Islamia kila inapoamua kufanya jambo kubwa kama hili, basi ni kama ada kwao kuwepo kwa timu ya wahamasishaji kupita mji hadi kijiji kulingana na mkoa inapofanyika shura kuu kwa kutumia usafiri wa baiskeli. Na safari hii ilianza mkoani Dodoma hadi mwisho wa reli kule Kigoma. Msafara huu ulioanzia mkoani Dodoma ulipata baraka kutoka ofisi ya Wizara TAMISEMI chini ya mkurugenzi wa afya Dr. Ntuli Kapologwe, ambapo ulitumia takriban siku 7 hadi mkoani Kigoma, ambapo ulipokelewa na naibu katibu tawala mkoani Kigoma pamoja na madaktari kutoka hospitali ya Rufaa Maweni mkoani hapo.
Na ndio maana mnaona kwamba mwakilishi kutoka Wizara ya Afya ambavyo amefarijika sana kuhusiana na utaratibu huu ambao jumuiya yetu ya JAI imeweza kuanzisha, kwa maana ya kwamba hii ni sadaka, lakini ukiachia kwamba ni sadaka pia ni ibada, kwa maana tunaenda kuokoa maisha ya kina mama na watoto wengi, na pia kuweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na uzazi. Sasa moja ya kitu muhimu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya kina mama na watoto ni upatikanaji wa damu ambayo ni salama. Na kwa bahati mbaya ni kwamba damu haiuzwi sehemu yoyote. Ni binadamu mmoja anatakiwa atoe damu kwa ajili ya binadamu mwingine. Kwa hiyo nyie, kwa kitu ambacho mmekifanya, uhamasishaji ambao mnaofanya, sisi kama serikali kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa jitihada hizi.
Na tupende kuwaunga mkono kwamba tuendelee na utaratibu huu na tuendelee kurithishana kwa vizazi na vizazi, kwa maana kwamba mimi kama Mkristo hamna amri iliyo kuu. Tunajua kwamba Musa alitoa amri 10, lakini sisi Wakristo tunasema amri iliyo kuu ni upendo. Kwa hiyo ukipenda, maana yake kila kitu kitakachokuja mbele yako itakuwa ni chema. Utasaidia katika kuhakikisha mtu mwingine apate maumivu, utaokoa maisha ya mtu mwingine, hutamdhuru na vitu kama hivyo.
Fanya vitendo vya kuhurumiana, kwa kusaidiana kwa vitendo. Sasa kundi hili lina takriban miaka 11 na sasa hivi lipo mikoa 21, ikiwa mkoa ambao tumeuzindua mwezi mmoja na nusu, mkoa wa Kigoma, na tumeona tuende tukaweke chachu. Tumefanya harakati hizi kwa haraka sana baada ya kuona mazingira yalivyo, tumeona tuweke chachu ya kupeleka makundi kubwa, kupeleka wachangiaji damu walio wengi. Kundi hili unaloliona lote hapa na ambao hawakuja kutokana na eneo ni dogo, na wengine wamejipanga kwa ajili ya kufika kwenye tukio siku ya kilele tarehe 24, tarehe 25, 26 na 27. Kutakuwa na zoezi kubwa la uchangiaji damu katika uwanja wa Lake Tanganyika, kutakuwa na upimaji wa afya, lakini pia kutakuwa na madaktari ambao wataingia katika hospitali ya Maweni na madaktari bingwa na kufanya na kushughulikia kesi ambazo zingeweza kuwafuata Dar es Salaam, Muhimbili na maeneo mengine, watakwenda kuzishughulikia pale katika hospitali ya Maweni. Na hawa madaktari ni miongoni mwa Waislamu, tumewafuata tukawaeleza, na kwa kuwa wengi tunafanya nao katika mahospitali mbalimbali huko mikoani, tuko Muhimbili, tuko Ocean Road, tuko maeneo mbalimbali, wanatuona, wameona tunachokifanya ni sawasawa, na huwa tunapowaomba ama tukiwaalika katika matukio yetu wanajitokeza. Kwa hiyo tumewaomba kama sisi tumeandaa kambi hiyo na tumechangisha sadaka mbalimbali kupitia kwa waumini, na tutaweza kuwasafirisha madaktari takriban 15, madaktari bingwa kwenda Kigoma, na madaktari takriban 15 ambao wamejitolea kwenda, wengine kwa kutumia usafiri wa basi, na wanajitolea bila malipo yoyote zaidi ya sisi kufacilitate usafiri wao. Na katika huu usafiri pia miongoni mwao wamechangia, sababu taasisi yetu ni ya kuchangia. Miongoni mwao hao hao madaktari ni wachangiaji.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila
Tofauti Dodoma, kuna mwingine kutoka Kilimanjaro, tumeungana na panda baskeli kwa Morogoro, Kibaha mkoa wa Pwani na Dar es Salaam kwa ujumla.
Mmetumia siku ngapi kutoka Dodoma ambapo umeanza usafiri huu mpaka hapa?
Dodoma tumetumia siku ya tatu leo kutoka Dodoma.
Lengo na madhumuni ya msafara huu hasa ni nini?
Lengo na madhumuni ya msafara huu kuhamasisha jamii sehemu tofauti tofauti kushirikiana na mpango wa damu salama katika kujitokeza watu kuchangia damu salama, kwani damu salama kuna mapungufu ya damu, benki ya damu ina matatizo makubwa ya damu na damu haipatikani katika miti, damu inatoka kwa wanadamu. Kwa hiyo tunahamasisha ndugu zetu mbalimbali tujitokeze kwa wingi katika jambo hili la kuchangia damu na kufanyia wema ndugu zetu mbalimbali wenye matatizo ya magonjwa.
Ikiwa leo mumeingia hapa Tabora, mapokezi yakoje hasa?
Tunashukuru Mungu, mapokezi mazuri, na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Msafara ulikuwa una changamoto, lakini tunashukuru Mungu tumefika salama.
Usiku wa tarehe 25 mwezi wa 10, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Mheshimiwa Emmanuel Maganga akazungumza na wadau mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo ya kuwakabidhi vyeti waendesha baiskeli takriban 18 walitoka mikoa mbalimbali ya Tanzania pamoja na madaktari waliofika mkoani Kigoma kujitolea kutoa huduma kwa jamii ya watu wa mkoa wa Kigoma.
Lingine kubwa ni kwamba ujio wenu utaacha alama kwa mkoa wetu wa Kigoma. Pengine mnaweza msijue, ukija Kigoma ukafanya jambo kubwa, hufanyi kwa Kigoma wala kwa Tanzania tu, lakini vile vile utafanywa kwa Burundi na utafanya kwa Jamhuri ya Kongo. Na muda wa matangazo umekuwa mfupi, lakini ingekuwa mwezi mmoja miwili hivi, ndugu zetu kutoka Kongo na Burundi wangekuja kwa wingi. Na hapa nitoe wito kwa wale wenye uwezo, njooni mfungue hospitali hapa, kubwa ndogo, kwa sababu wateja wapo. Unazungumzia kwa Kongo Mashariki, sio chini ya raia pengine milioni 10 mpaka 15 ambao hawawezi kwenda Kinshasa. Tegemeo lao ni Dar es Salaam, lakini mkiwapunguzia umbali mkaanzisha hospitali kubwa hapa kama jumuiya au kama mtu binafsi, itawasaidia ndugu zetu. Swala lingine, sisi kama serikali, hasa serikali yangu ya mkoa, sisi tutaunga mkono juhudi mnazozifanya.
Hatimaye tarehe 26 ya mwezi wa 10, mapema tu baada ya maandalizi, huduma zikaanza kutolewa kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma.
Tuletewa JAI hapa Kigoma, tulikuwa hatuna JAI hata siku moja, lakini wakina mama wote wa Kiislamu na wale wasio kwa Kiislamu wamekuja na wamefurahia JAI, na wamekuja wamejitolea damu, wamekuja kutibiwa hapa, na wengine wameenda wamefurahi sana, na wamesema kesho watarudi.
Kimechonivutia mimi haswa katika upande wa Kiislamu, katika upande wa dini yetu ya Kiislamu, kwa jinsi tunavyoona wagonjwa wanavyodhalilika na maradhi, alafu watu wana uwezo wa kuwasaidia wanashindwa kuwasaidia.
Kuna
Huduma naona kama ni safi,
sawa, zinawasaidiaje?
zinaweza kutusaidia afya yetu.
Sawa.
Huduma hiyo ilidumu siku mbili. Baadaye takwimu za awali zikatolewa ambapo watu zaidi ya 1200 walionwa na madaktari hao, huku wengine zaidi ya 400 kati ya hao wakipata matibabu mbalimbali kulingana na huduma wanazohitaji kwa matibabu yao. Kitengo cha damu salama nacho kilikusanya unit 300 za damu.
Tunaweza tukafanya kwa mtindo mwingine pia. Tunaweza tukafanya kama kempu hapa, lakini tukaja na timu mbili. Timu moja ikakaa hospitali ambayo itakuwa na madaktari wa aina zote, na timu moja ikakaa uwanjani. Kwa hivyo kama huku tunafanya kama screening, lakini tukiwaona tunarifaa kule, kwa sababu hapa kiilivyo hatuwezi kumpima pima mgonjwa hapa. Hapa ni kitu ambacho tunaita kama afya check. Afya check maana yake ni kama unasafiri airport na mizigo yako ukapitisha kwenye ile x-ray, alafu ukaendelea na safari, mtu akuulizi tena. Lakini sasa ukishakupitisha x-ray, yule jamaa akakwambia fungua begi lako, anaanza kusearch kwa mikono. Sasa mtu ana vitu vyako, anaanza watu wengine wanaanza kuona huyu kumbe kabeba kitu fulani na huyu kabeba kitu fulani. Sasa hapa mwili wa binadamu sio begi, hapo huwezi kumfungua mtu mbele za watu. Umeona? Kwa hivyo matokeo yake unavumilia vumilia hivyo hivyo na msaidia saidia, lakini nadhani kwa mbeleni tungekuwa na maboresho mazuri zaidi.
Nianze kusema sasa data kwa uchache. Toka jana tulipoanza shughuli zetu mnamo saa 3 kamili asubuhi, tumeweza kurejista watu takriban 1200 katika hii kempu. Registration bado inaendelea. Registration tukiangalia kule bado inaendelea. Kwa hiyo tunatarajia watu zaidi kuendelea kuwa registered, lakini hatutazidi idadi ya watu 200 kutoka hawa 1200.
Katika zoezi hili akina baba ambao wamechangia damu salama ni 183 na akina mama 117, jumla 300.
Hayo tu ni baadhi ya mambo yaliyofanyika mkoani Kigoma katika huduma ya siku mbili kutoka kwa taasisi ya JAI pamoja na madaktari kutoka jijini Dar es Salaam wakishirikiana na wenyeji wao katika hospitali ya Maweni huko mkoani Kigoma. Ikumbukwe ya kwamba taasisi hii kwa sasa ina mahitaji makubwa kwa jamii inayozunguka. Hivyo ukiwa kama Mtanza mwenye nia na kuguswa kwa namna moja ama nyingine, basi ni vizuri kuwekeza katika taasisi hii huku ukitaraji malipo kutoka kwa Allah. Kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya JAI inatoa shukurani zake za dhati kabisa kwa kila aliyotoa mchango wake kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii. Tunasema ahsanteni sana, Allah awalipe kila la kheri. Amin. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.